Kutoka kwa dada mmoja kwa kule Siaya, akawa anapika simu akishukuru ya kwamba huwa anafuatilia vipindi vyetu vilivyo. Nichukue nafasi niweze kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yohana Injili mlango wa 9, ninaanza mstari wa kwanza. The Gospel of John chapter 9, ninaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, madamu ni mchana. Usiku wacha asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaona Yesu aliponya mtu aliyekuwa amepooza. Na kabla Yesu hajaponya huyo mtu aliyekuwa amepooza, tuliona ya kwamba walipompeleka mahali penye Yesu alikuwa, badala ya Yesu kumwekea mikono ama kunena neno apone, Yesu alitangulia akamwambia kwamba dhambi zako zimesamehewa. Tukaona ya kwamba hitaji kubwa la huyu mtu lilikuwa kusamehewa dhambi zake. Kwa sababu Yesu alimsamea dhambi kwanza, ndio akamponya. Hitaji lake kubwa lilikuwa kusamehewa dhambi. Possibly kuna uwezekano magonjwa yake na shida yake ilikuwa related na dhambi. Ndio sababu huyu mtu alihitaji msamaha wa dhambi kwanza. Na Yesu akamsamea, ndipo akamponya. Watu ambao walikuwa wanampeleka kwa Yesu walikuwa na nia Yesu amponye. Hata jambo la msamaha hawakufikiria. Kile ambacho walikuwa nacho ni kwamba Yesu amponye. Lakini to their surprise, na hata wengine ambao waliokuwa mahali pale, Yesu alimsamea, alimwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na ndipo akafuata ama akafuatisha, akaweza kumponya. Hapa tunaona hali tofauti kabisa. Tunaona hali tofauti kabisa. Tunaona ya kwamba alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Huyu mtu tangu azaliwe alikuwa kipofu tu. Na wanafunzi wake ndio waliuliza, wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Kumbuka wakati ule na hata wakati wa sasa, watu walikuwa Na mafunzo ya kwamba kila ugonjwa, kila shida, kila changamoto iko related na dhambi. Kila changamoto ambaye mtu ako ndani yake ni sharti awe ametenda dhambi. Tulikuwa na School of Theology wakati ule ya aina hiyo. Unaona watu ambao walimwendea Ayubu, hawa marafiki zake watatu. Hiyo ndio shule walikuwa. Ndio sababu bila kuomba na bila kuuliza walianza kumshurutisha Ayubu atubu dhambi zake, na hata walikuwa wanamwambia haijawahi sikika ya kwamba mtu mwenye haki anateseka. So walikuwa ina shule ya theolojia ambayo ilikuwa inafikiria hivyo ama inawaza hivyo, na ndio tunawaona hapa, hata wanafunzi walikuwa na mafunzo ya aina hiyo, walikuwa wameamini. So wakauliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Alikuwa huyu mtu ama walikuwa wazazi wake? Yaani unaona walikuwa na uhakika ya kwamba kuna yule alitenda dhambi, kwa sababu huyu alizaliwa akiwa kipofu. Kwa hivyo hakuna uwezekano ya kwamba alitenda dhambi ndio akapata akakuwa kipofu. So obviously walikuwa wanaona ni wazazi wake ambaye walikuwa wamefanya ile dhambi. Nimewahi kuwa na watu wa imani ambao mtu ambaye umeokoka ukikuwa na shida ama ukikonjeka unaokoka tena. Unaambiwa hujaokoka vizuri, okoka tena. Na unaambiwa utafute dhambi zako ambazo umetenda ni dhambi gani, ndio haya mambo yakaweza kutendekea katika maisha yako. Nataka kusema ya kwamba hiyo sio imani nzuri, hiyo ni imani mbaya. Sio kila jambo ambalo linatendeka linahusika na dhambi. Inahusika na dhambi, inahusika na dhambi. Wakati mmoja mhubiri mmoja akaniita kule Isulu, nikaenda kuhubiri. Nilikuwa nahubiri kwa matanga ya mtu mchanga ambaye alikuwa amekufa, alikuwa tu msichana mchanga ambaye alikuwa amekufa. Na nilikuwa nahubiri kuhusu kifo cha Yohana. Yohana alikufa akiwa young. Yohana alikatwa shingo, lakini wakati wake ulikuwa umefika. Na hata wakati aliuawa, Yesu hakuenda kwa matanga. So nilikuwa nimechukulia hiyo mahubiri in that context ya kwamba wakati mwingine kifo cha mtu kikifika, anaweza kufa kama ako young, anaweza kufa kama ako old. Na host wangu alisikia vibaya sana, baada ya kusimama akakemea, akasema kwamba kifo, premature death is a curse, is a curse. Akaongea kabisa akasema kwamba tunataka tusimame tuombe ili boma ili bifo vitoweke visikuwa hapa. Akasimama akaomba, na baada ya hapo sijui ilikwisha mwezi miwili tena mtu mwingine akakufa kwa hilo boma. Na mara nyingi ni vizuri kuangalia, sio kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yetu ni dhambi. So wakauliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Ukiangalia mstari wa pili, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu, jibu la Yesu ndio hili, verse 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, mbali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Yesu ananena wasiwasi, anasema haya mambo yalitendeka kwa huyu mtu ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake, ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana ndani yake. Kuna mambo mengine tu Mungu anataka achiletee utukufu, na anaalau hiyo situation katika maisha yako, anaalau hiyo situation katika boma lako, katika maisha, ili Mungu achiletee utukufu, ili kazi za Mungu siweze kudhihirika katika maisha yako. Na nikisema hivyo simaanisha kwamba dhambi asiwezi leta madhara, sinaleta, lakini it's not obvious, sio obvious ya kwamba kila shida yenye mwanadamu ako nayo ni dhambi ambazo ametenda ama wazazi wake wametenda dhambi. Ni vizuri tuelewe vizuri na ni vizuri tuombe, na ikiwa Mungu amekuambia ni dhambi ambazo walitenda ni sawa, lakini kama sio hivyo, don't be so judgmental. Nasema kwamba huyu mtu ametenda dhambi katika maisha yake. Tukiangalia Verse 4 tunaona ya kwamba Yesu anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, madamu ni mchana. Usiku wacha asipoweza mtu kufanya kazi. Usiku wacha mtu asipoweza kufanya kazi. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kuna wakati mgumu ambapo mtu hawezi kufanya kazi ya Mungu. Ninaona Mungu ametupatia kibali hapa Kenya, tuna freedom of worship, watu wanaweza kuhubiri, watu wanaweza kufanya kazi. Lakini unaona watu wanachukua tu ile muda kuingia kwa siasa, kusio kufanya nini, kuingia kwa vitu ambavyo havifai katika maisha yao, kubishana mambo ambayo haifai. Nataka kusema ya kwamba huu ndio wakati wa kuweza kutangaza neno la Mungu, na tutumie hii nafasi kuweza kulitangaza neno la Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. So tunaona kwamba Yesu anasema ya kwamba yeye muda aliyo katika ulimwenguni, yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. I'm the light of the world. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Unaona, Yesu ndio anamulika. Ndio unaweza pata watu wasio na Yesu wako katika kiza. Waweza kuwa wamesoma lakini hawana nuru ndani yao. Wanaweza kuwa wamesoma lakini ukiangalia mambo ambayo wanafanya ni mambo ya kutisha, maana hawana nuru ndani yao. Yesu ndio nuru ya ulimwengu, na ukiwa na Yesu ndani yako una nuru ndani yako. So Yesu anasema kwamba muda aliyo katika ulimwengu, yeye ni nuru ya ulimwengu. Alafu tunaona Yesu baada ya kuongea hayo mambo, anatema mate chini, anafanya tope, na anachukua yale mate anampaka yule kipofu kwa macho yake, anampaka yale mate. Na wakati anampaka, hamponyi hapo na hapo, anamwambia nenda ukanawe kwa mto ambao unaitwa Siloamu, the sent one. Enda ukanawe pale na utaweza kuona. Na ule mto ulikuwa tu pale hata kabla Yesu achafikia huyo mtu. Na labda ile mto ilikuwa karibu hata na yule mtu, labda alikuwa anaweza kuwa alikuwa anaoka pale, alikuwa anatumia ile maji. Lakini sasa neno la Mungu limekuja linasema nenda ukanawe katika mto Siloamu. Ninaangalia hapo jambo lingine, naona kwamba kile kitendo ambacho Yesu alifanya, saa zingine mtu wa kawaida ukiangalia unaona ya kwamba sio ni kama anamuongeza ugonjwa, kwa sababu mtu ni mgonjwa macho na unatema mate chini na unaokota unampaka, watu wakiangalia wanaona ya kwamba sio jambo la kawaida. Ndio sababu njia za Mungu ziko tofauti na njia zetu. Mawazo ya Mungu yako mbali na mawazo yetu. Maandiko inasema katika Isaya 55 ya kwamba jinsi mbingu lilivyo mbali na ardhi ama na nchi, hivyo ndivyo mawazo yetu yalivyo mbali na mawazo ya Mungu. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya hata wakati mwingine unashutuka. Na ndio sababu ukiwa mtu wa Mungu, ruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yako, hata katika ibada yako, hata katika kanisa lako, hata unapofanya huduma, usifikiria kwamba Mungu anafanyanga hivi na akitoka hapa anafanya hivi. Mungu ana njia zake za kufanya kazi yake. Watu wengine wameweka taratibu mpaka sasa zimeshinda Mungu. Wameweka taratibu ya kwamba unless it is like this, unless it is like this ni mbaya. Mungu ana njia zake. Anataka kuponya huyu mtu na anatema mate. Anatema mate chini. Anampaka kwa macho yake, anamwambia nenda ukanawe katika mto wa Siloamu. Hili lilikuwa jambo la ajabu sana. Na yule mtu anatii, anaanza kuenda. Sijui alikuwa anapelekwa na wengine kwa maana alikuwa kipofu. Labda wengine walimkaidi mpaka wakamfikisha kwa mto Siloamu. Yani wakamfikisha kule. Na maandiko inasema wazi ya kwamba aliponawa alirudi kama sasa anaona. Akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Siku hizi Watu wanataka kutii watu kuliko vile wanatii Mungu ama vile wanavyolitii neno la Mungu. Mungu akiwazungumzia neno, wanaokopa watu. Wengine wanaokopa watu katika maisha yao. Wengine hata wanaokopa kuokoka kwa sababu ya watu. Lakini huyu mtu alitii, akaenda akanawa, na alipoenda akanawa katika mto wa Siloamu, Biblia inasema ya kwamba basi akaenda na kunawa, akarudi anaona, akarudi anaona, akarudi anaona, kwa sababu alitii neno la Kristo. Watu waliomuona hapa awali wakashangaa, wakasema huyu ni yule ama ni mwingine? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema hapana, sio yeye, wengine wakakataa. Yaani Yesu amekeuza maisha yake mpaka ameanza kuona watu wakimuona sio yule aliyekuwa akionekana hapa awali. Na hayo ndio mambo ambayo inafanyika wakati mtu anamtii Yesu, wakati mtu anamwamini Yesu. Watu watakuangalia na wasijue ya kwamba sio wewe. Watajua ya kwamba ni wewe. Watu watakuangalia, wengine wataanza kubishana, wanasema ni yeye, wengine wanasema sio wewe. Wakati unapokutana na Yesu, wakati unapomwamini Yesu, wakati Yesu anakutana na maisha yako, you will never remain the same. Na ndio sababu watu wengi hawezi wakatuelewa sisi katika maisha yetu. Hawezi wakatuelewa kwa sababu tulikutana na Yesu, tukatii Yesu, na Yesu anafanya kazi katika maisha yetu. Nataka kuanza kuambia kwamba unaweza kuwa umeokoka, lakini jambo lingine kuokoka na ni jambo lingine kuanza kutii yale ambaye Mungu anakuzungumzia. Kuanza kutii yale ambaye Biblia inakuzungumzia. Kuanza kutii yale ambaye Roho wa Mungu anakuzungumzia. Unapoanza kutii na kuyaweka katika matendo, utaanza kuona Mungu akianza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Hata tuna watu Mungu anazungumza nao waokoke, lakini wanasita, wanasema nitaokoka, wakati wangu ukifika nitaokoka. Na Roho Mungu anamwambia kwamba okoka. Wengine Mungu anawaambia kwamba umeokoka, uko mahali pabaya, uko kwa dini mbaya, hapo huwezi ukakuzwa. Yeye anaendelea kuketi mahali pale, na anapofanya hivyo anapoteza baraka zake Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Wengine wanasema katika maisha yao ya dhambi, Mungu anawaambia kwamba tubu hii dhambi, tubu hii dhambi, wachana na hii dhambi, nataka nikubariki. Mtu anashikilia zile dhambi, labda ameokoka na alikuwa anauza pombe, anasikia Roho Mungu anamwambia kwamba achana na pombe, nataka kubariki, nataka kubariki na njia nzuri. Lakini yeye anasema ya kwamba na watoto watasoma ache, na nitakula ache, na nitaendelea ache. Wacha nikwambia kwamba ukiwacha zile biashara, Mungu anajua jinsi atakuondoa na vile atakubariki na vile watoto wako watakavyosoma katika maisha yako. Nakumbuka tulikuwa na dio mmoja hapa Khwisero ambaye alikuwa ameokoka. Wakati fulani wangeenda washika watu wa pombe, na saa zingine badala ya kuwapeleka kwa koti, anakaa nao kwa ofisi yao, anawauliza kwa nini mnafanya biashara hii? Na wakajieleza, anawauliza ukipata pesa unaweza fanya biashara zingine? Anasema ndio. Anamwambia nenda urudi siku fulani, nitakutafutia zile pesa. Na tuna watu ambaye waliokoka kwa njia hiyo na waliacha zile biashara za pombe na wakaanza kumtumikia Mungu. Labda wewe uko kule, inawezekana Roho Mungu anakuambia kwamba samea watu fulani katika maisha yako. Kuna watu ambao walikukosea, wasamee. Nenda waombe msamaha hata kama ndio walikukosea. Unasikia unasita, unasema mimi siombi msamaha, hao ndio walinikosea, hao ndio wanatakana ya kwamba wache waniombe msamaha. Alafu unapata unapoteza baraka zako. Nimekuja kuambia leo ya kwamba tii Roho wa Mungu, tii yale maneno ambayo Mungu anakuambia, na utaona baraka za Mungu kwa maisha yako. Huyu mtu kama angesema mimi nilikuwa nafikiria huyu Yesu atakuja tu kwangu na niwekee mikono aniombee na nifungue macho nianze kuona, kwa nini ameniambia kwamba niende ninawe kwa ule mto Siloamu? Yule mtu angepoteza baraka zake bila shaka. Na wewe unaweza kupoteza baraka zako kwa kukosa kutii yale ambaye Mungu anazungumza na wewe. Sijui Mungu anazungumza na wewe nini, lakini nimekuja kuambia tu ya kwamba ukitii yale ambaye Mungu anazungumza na wewe utapokea baraka zako katika maisha. Utapokea uponyaji wako. Wengine Mungu anawaambia samea watu ambao wamekufanyia mabaya. Yesu, umeokoka lakini umejawa na uchungu katika moyo wako. Mungu anakuambia kwamba forgive them, kwa maana hata Yesu alitusamea makosa yetu. Unasema hawa mambo ambayo walinifanyia siwezi kuwasamea. Kumbe Mungu alitaka kwamba usamee ndiye akufungua. Hata kuna magonjwa mengine ni ukweli iko related na unforgiveness, yako sambamba na kutosamea katika maisha yako. Nimekuja kuambia msikilizaji wangu ya kwamba samea, tii yale ambaye Mungu anakuambia katika maisha yako, na Mungu atakusaidia katika maisha yako. Hata tuna mtu naongea naye anajua anahangaika kwa maana kuna madhara alifanyia wazazi wake, tuna mabaya alifanyia wazazi wake, aliwadharau, aliwarushia maneno, anahangaika akijaribu kuoa ndoa ikaliki, akijaribu kufanya biashara zinaanguka, akijaribu kuenda kufanya kazi afanikiwi katika maisha yake. Ninaongea na yeye, sauti ya Mungu inakuambia wazazi wako bado wako, nenda ukawaambia kwamba nisamehe, nilifanya mambo ambayo haikuwa inastahili. Na unapofanya hivyo, unapotii, utaanza kuona baraka za Mungu katika maisha yako. Nataka kusema ya kwamba tunafika hapo, tunataka tusikie wimbo, na baada ya wimbo tutakuwa tunaomba na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sana ningependa tukaweze kuomba na wewe popote ulipo. Amini tu ninapoomba na wewe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru ya kwamba kuna mambo mengine katika maisha yetu yanaweza kuonekana kama miba katika miili zetu, lakini Bwana, sio kwa sababu ya dhambi ama ukosefu wetu ama ukosefu wa watu wako, mbali imetendeka ili nguvu za Mungu, kazi za Mungu siweze kudhihirika katika maisha yetu. Bwana Yesu, naombea msikilizaji wangu popote alipo, nikimkabidhi katika mikononi mwako. Msaidie kutii sauti yako, kuyafanya yale ambayo ni mapenzi yako, kujua ya kwamba unasema nini katika neno lako kila wakati. Bwana, ninaongea na watu wengine walio na changamoto mbalimbali katika miji zao, katika maboma zao. E Mungu, ninaomba ya kwamba udhihirishe uwezo wako kwa maisha yao. Dhihirisha uwezo wako katika maboma zao. Wengine wana uchungu katika miili za magonjwa. Bwana, ninaomba dhihirisha kazi zako katika maisha yao, kwa kuwaponya, kwa kuwakomboa, kwa kuwaondoa katika zile nguvu za kiza, nguvu za umaskini, nguvu za laana za kiukoo. E Bwana, ninasema ni asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Tunamkabidhi mikononi mwako, ninamuinua mbele zako Bwana. Wale walio hospitalini Bwana wakumbuke, wahifadhi, washindanie, wapikanie e Bwana. Bwana, nakumbuka hata watoto wetu wakati watakapokuwa wakifunga shule suni, wakikuja nyumbani baada ya kumaliza mula wa pili, Mungu wahifadhi, walinde, waepushe na ajali barabarani, uwe Mungu wao, uwe kiongozi wao e Bwana. Ninasema ni asante Bwana. Ninakumbuka wote walio na misiba ambao wamepoteza wapendwa wao, nikiomba ya kwamba Bwana wafariji. Bwana, tuma faraja zako juu ya maisha yao tena. Ninasema ni asante. Utukuzwe na uinuliwe Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Basi vile mmesikia majina yangu ni Askofu Geoffrey Alima Ambetsa, kanisa la Glorious Gospel Church.
Amen.
Tuko pale Khwisero Town. Huwa tunaanza ibada yetu ya kwanza kuanzia saa 12 hadi saa 2. Ibada ya pili inaanza 8:30 hadi 12. Jumapili ijayo hii itakuwa Jumapili ya vijana. Kila mwezi tunakuanga na Jumapili moja ambayo ni Jumapili ya vijana. Tunakukaribisha, karibu karibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Asante sana mchungaji, pia na Mungu.